Bajeti ambayo inatarajia kwenda kukidhi au kwenda kutimiza malengo ya wananchi wetu tunaowatumikia, wananchi wa halmashauri ya mji wa Mbinga. Hivyo niwakaribishe sana kwenye kujadili hoja kwa makini na hatimaye kuleta manufaa kwa maana ya halmashauri yetu ya mji. Lakini natambua bajeti nzima kila kamati imeipitia, tumeijadili kwa kina, kwa sababu bajeti ni mchakato, ina process nyingi sana. Imeanzia mbali mpaka kuja leo kwenye baraza ili ipate baraka, imepitia mlolongo mrefu sana sana sana. Kwa hiyo na imani na nyinyi tumeielewa vizuri, tutaijadili kwa makini, lakini sio kwa manufaa ya mtu mmoja, lakini kwa manufaa ya halmashauri yetu ya mji wa Mbinga.
Lakini la pili, mimi nijikite kwenye ni mwenyekiti au mwenyekiti wa kikao, naam.
Samahani, mimi leo ni mwenyekiti. Mwenyekiti wa kikao.
Asante. La pili, mimi najikita kwenye swala zima la vyanzo vya mapato ambao kimsingi huu ndio uendeshaji wetu wa halmashauri unatoka huko. Mimi nadhani kuna mambo mengi ambayo tukiyaingiza kwenye vyanzo vya mapato tukiyasimamia, tunaweza kuibusti bajeti yetu kutoka hapa ilipo tukapanda zaidi. Nimeongea kwa mfano hiki chanzo cha nini? Huyu nyuki aingizwe kwenye mapato, lakini kuna watu hao wanaitwa bodaboda hapa mjini. Ukiangalia wale jamaa wana vyama vyao na wako wengi sana. Ni kwa nini usitengeneze utaratibu kwanza wa kusajili vile vikundi vya bodaboda? Lakini pili, tukaamua kwenye kila kikundi at least bodaboda akishakuwa mwanachama akichangia 1000 au 2000 kwa ajili ya halmashauri. Nadhani hili litatusaidia kwenye kubusti mapato ili tuweze kufanya shughuli zingine za maendeleo ambazo zinakwama kwa kuminywa na mapato haya, mapato ya ndani. Lakini la pili, kuna vyanzo ambavyo ukiangalia kwenye kabrasha kama havionyeshi. Kuna hili soko la mbao hapa. Ukiangalia kwenye vyanzo vyetu unaona kwamba ni mapato yanatokana na mbao. Sasa sijajua ni mbao zile za hawa jamaa wanaoburuza na mabaiskeli na pikipiki vijijini za magetini au ni hili soko la mbao. Utaratibu wa kupata mapato ya hapa bado hatujaufahamu ukoje. Je, wanalipia vile vizimba au mnawachaji kwa mbao ambazo wanaingiza kwenye hili soko?
Tuwe na mradi wa mizinga ya nyuki, yani maana yake mradi wa asali. Lakini nashukuru pia mawazo yalilingana pia na kwenye kamati ya mipango miji. Kwa awamu hii haijaingizwa kwa mapato kwa sababu nyuki lazima uanze kwanza na vitendea kazi. Kwa hiyo nafikiri kwenye bajeti ameingizwa kama milioni 3.5 kwa kuanza kwanza kutengeneza mizinga ya nyuki. Lakini kadiri ya maelezo au maelekezo ya mwanzo wakati Mheshimiwa Mwangeti anauliza swali kwa fedha ambazo zinazidi, mimi nafikiri hapa tujikite kwanza kwenye kukusanya. Tukikusanya zaidi, maana yake ni rahisi kufanya allocation ya budget, mapitio ya budget na kukulia hizi sehemu zote ambazo tunaona zina mapungufu. Kwanza tukusanye kwanza. Vyanzo vyetu vya mapato vikubwa vya halmashauri nimeviainisha hapa. Ni mahindi, maharage na kahawa. Ni idara ya kilimo na karibu na milioni 600 na kitu ndio mapato yake. Lakini idara pia ya biashara na leseni na wao kidogo ndio wanafuatia. Ni vitengo viwili tu. Ukiacha hivi kwa halmashauri ya mji hakuna vitengo vingine vikubwa. Anayetubeba hapa ni afisa kilimo. Hata hii bajeti pia ilikuwa ni shida kuikubali kukuta milioni 100, 250 mahindi, maharage 100, kahawa 300. Kwa sababu tumepanga zaidi ya milioni 50, nyingine milioni 60 mpaka kufikia milioni 300 na kitu. Kama nilivyosema, bajeti yetu mimi naomba kwanza tulizie ibaki milioni kama ilivyokuwa, kwamba ina ongezeko la shilingi milioni 300 na kidogo. Ni tofauti na miaka mingine yote mimi ambaye nimekuwa diwani, kila siku inaongezeka milioni 50, 70, 80. Lakini mawazo yote ni mazuri, ni mawazo ya kuboresha. Kwa hiyo kwenye nyuki kipaumbele kipo, amepewa kazi ya kutengeneza mizinga kwanza ya kuanzia. Sasa hawezi tukaingiza kwenye mapato, hii nafikiri itaingia, kuna mapato mengineyo yapo, kuna mapato, kuna kipengele cha mapato mengineyo inaweza kaingia kwa baadaye. Kukusanya zaidi ukazidi makadirio yako sio dhambi. Dhambi au shida ni kukusanya pungufu na vile ulivyojikadiria.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ya bodaboda kama ulishatoa ufafanuzi, lakini tulichukue na sisi tukalifanyie kazi tuone sasa kama tunaruhusiwa tena kuna vitu gani kama namna gani tunaweza tukawachaji. Lakini kwa maana ya usajili ulishafanyika, wote wameshasajiliwa, ndio maana kuna vibao mbalimbali vimewekwa kwa ajili ya kuwatambua, ila tu tulichukue hilo tuone namna gani tunaweza tukaliweka kama chanzo cha mapato na labda tukavidiscuss kama itaonekana kinaruhusu na kwa kuboresha sheria zetu ndogo, maana yake kupitia vikao vyetu tunaweza tukakusanya. Kukusanya mapato haijalishi kwamba kwa mfano kama bajeti imepita saizi kwamba kile chanzo kama tumekigundua kinaruhusu kukusanya, tutakikusanya. Tutakusanya kwenye kifungu kinaitwa miscellaneous account ya mapato mengineyo ambayo sio permit. Kwa hiyo unaweza kukuta huko katikati tunatekeleza bajeti tukapata chanzo kipya kama tulivyopataga mwanzoni cha makaa mawe, Tulikitumia kile kile kifungu tukaingiza. Kwa hiyo tunalichukua tuangalie, tushare na mwenyewe mheshimiwa, najua utakuwa na mawazo mengine zaidi, tunaweza tukakaa tukajadiliana tukaangalia tukiingiza hizo chanzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bajeti ya vizimba mwenye kablasha ipo, kuna vizimba pale 25,000 ziko 25 nje ya mbao, soko la mbao, lakini vinakusanya kila kizimba 30,000. Utakuta humu kwenye mchanganuo utakuta kuna milioni 9. Ingia kwenye mchanganuo humo utaikuta ipo, kwa maana ya vizimba tu.